Mawasiliano ni daraja linalounganisha watu na kuwawezesha kushirikishana mawazo, hisia na taarifa kwa ufanisi. Mawasiliano, katika mawasiliano watu wana share mawazo. Mawazo. Kama watu wawili hawawasiliani, utaona tu nyumba inajengwa, hujui pesa zinatoka wapi, hujui, au utashangaa tu unaambiwa mume wako anajenga kule, mke wako sijui amenunua kiwanja kule, hujui chochote. Ina maana hakuna mawasiliano, japokuwa mnaongea kila siku, mnaongea, mnaamka nyumba moja kila, lakini hapo hakuna mawasiliano kwa sababu hakuna connection ya mawazo. Tunaona mtu ananunua gari, na hapa balaa linaangukiaga wa mama. Mama akifanya maendeleo bila kumshirikisha mume wake ni kesi, kwa sababu mume anaamini ya kwamba yuko kinjemba mwingine hapa tofauti na mimi, amepata wapi hizi hela? Hata kama unafanya kazi kiwango gani, mwanamke akifanya jambo kubwa la maendeleo bila kumshirikisha mume wake, mwanaume anasema tu kwa nini hajaniambia? Kuna mtu anampa kiburi. Kesi hapo ni ngumu sana hapo. Hapo kesi itakuwa ngumu. Na hayo maendeleo huyu mama aliyopata yatamtesa, yatamtesa kwa sababu eza yavunje ndoa au yatakuwa fimbo kwako kila wakati. Shida hapo hakuna mawasiliano. Kadhalika na mwanaume akifanya jambo la maendeleo, especially kununua viwanja, kujenga, mama naye atasema tu huyu jamaa kwa nini anishiriki? Itakuwa ana mpango wa kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo ataanza kukupimia, sio Chepuko kweli anajengewa nyumba hapa, kwa nini sijui? Na ukifuatilia kwa nature ya wanadamu, lazima kweli atakuwepo mtu, hata kama sio mwanamke anajengewa, lakini atakuwepo mwanamke anayemtia moyo. 90%. Baba afanye mambo makubwa, lazima awepo mtu wa kumtia moyo nyuma. Sio mchango wa hela, unaweza fanya, umejitahidi, imekuwaje hapo? Au, ni mara chache sana ukute mwanaume anafanya jambo kubwa alafu hana mwanamke wa kumuuliza, aisee ndo nataka nifanye pale nini. Sio kwamba anataka mawazo yake, anataka tu ile sauti ya kike tu. Ah, umefanya vizuri, hongera. Kwa hatutalaumu mama akikuhisi vibaya unapofanya mambo makubwa bila kumshirikisha, na hatutalaumu baba akikuhisi vibaya. Hii ya wanawake sasa hii ni 95%. Eti Bwana Yusto, uone mama mzee kafanya kitu moja hapo kufuru, alafu hajakwambia, hapo lazima mwanaume atakuwepo. Tena mwanaume mzito. Wewe jua hapo ushapigwa. Na natania. Hiyo sio kweli. Asa psychologically mawasiliano yanapokosekana, shetani atawasiliana na wewe kwa niaba ya mke wako, kuzimu atawasiliana na wewe kwa niaba ya mume wako. Kwa nini? Kwa sababu hukufungua mlango, ulifunga mlango wa mke wako, atapita hapo shetani kukupigia simu kukuuliza, vipi umeshalipa ile hela? Vipi umeshamaliza ile nyumba? Hiyo ilikuwa ni maswali ya mke wako. Kwa kuwa hujampa nafasi ya kukuuliza, watakuuliza wengine ambao wameinuliwa na ibilisi. Na aliyeinuliwa na shetani ni mfujaji, sio msaada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mawasiliano ni kushirikishana mawazo, sio kuongea kwenye simu, sio kuandikiana message. Japo hivyo ni viwezeshi vya mawasiliano. Mawasiliano ni uwezo wa express hisia zako. Unaweza ukawasiliana na mtu, ukawasiliana na mke wako, una njaa na usimwambie nina njaa, mkaongelea mambo mengine tu, si mmewasiliana? Lakini hayo sio mawasiliano. Afu kata simu kwambia sasa umeshapika, ukapiga simu nyingine ukapika. Maana yake huku hakuingiliki.
Kwa hiyo waliowasiliana ni yule aliyempa chakula. Kwa sababu gani? Amemweleza hisia zake za kweli na haja ya moyo wake. Bwana asifiwe. Kunawezekana ukawasiliana na mke wako asikwambie kwamba nywele zangu ninaomba nataka nikazisuke, ukakata simu, akampigia mtu mwingine akamwambia ise nywele zimefumuka. Kwa nini hajakwambia wewe? Hakuna mawasiliano hapo kati yenu, ni krambas iko hapa. Unapoona mtu anaweza kukushirikisha wazo la muhimu, wazo hata la kipuuzi, mtu anapokuwa na uhuru wa kushare mawazo yake na wewe, huyo mtu ana mawasiliano na wewe. Bwana asifiwe. Mnaelewa rafiki zangu? Mpungie mkono kama mnaelewa. Kwa hiyo tuthaminishe hisia, mawazo, mipango, malengo, maono, maumivu, majeraha, tuyafanye ndiyo yaliyobeba thamani ya mawasiliano. Kama mwenzako anaweza kukushirikisha mambo ya msingi, maumivu yake, majeraha yake, hisia zake, changamoto za mama yake, changamoto za wazazi wake, changamoto zake binafsi, huyo mtu anayekueleza hayo mambo mnawasiliana. Bwana asifiwe. Lakini kama anakupigia simu tu, hela mmeshakula hapo nyumbani? Ile hela niliyoacha juzi imetosha. Haya, nitachukua nyingine pale kwa nani? Nini pale kwa mama nani kwenye M-Pesa mchukue nyingine. Hakuna mawasiliano hapo, anakwepa tu lawama. Msije mkanilaumu sikutoa hela. Mtu anakupigia simu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi sasa? Samahani, nienda hospitali. Ameumwa, ameenda hospitali, ametibiwa, amechelewa. Alafu wewe taarifa za kwamba anaumwa anakupa kutokana na mazingira, lakini haikuwa mpango wake. Hakuna mawasiliano hapo. Yuko aliyemtia moyo, yuko aliyemshauri nenda hospitalini, yuko aliyefuatilia ratiba yake, awe mwanaume awe mwanamke, hata shosti, yuko mtu ambaye amemtia moyo, amekuwa nyuma yake, ameenda hospitali mpaka amerudi. Wewe ni kirampas kwake, ndio maana hajakwambia. Kwa hiyo hapo hakuna mawasiliano kati yenu. When you cannot share your pain, unapofika mahali huwezi kushare maumivu yako na mwenzako, hakuna mawasiliano kati yenu. Inapokuwa mahali mwenzako amepandishwa cheo, hakuambii, hakuna mawasiliano. Jambo la furaha linapotokea, hakuna mawasiliano. Inapokuwa unasikia tu uko mtaani, mume wako amevuna. Yaani unataka kujua mume wako amevuna gunia ngapi, eti ukaulize vibarua waliokuwa wanashona. Hakuna kitu hapo, hiyo ni balaa. Hello Yusto, nasikia ndio ulikuwa dalali wa hivyo viazi hapo, zimetoka ngapi? Kwani hakuna mawasiliano kati yako na mume wako, kati yako na mke wako. Kwa hiyo hata mambo yake hujui.